Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu.
Yes, Wanavumbua TV, leo tulikuwa tunatembelea jinsi mafundi ujenzi wanavyotengeneza udongo wa mfinyanzi, udongo wa mfinyanzi wa kupaka maua urembo kwenye nyumba, labda kwenye baa au kwenye hoteli kubwa. Lakini hapo ni sehemu ya kwanza ambapo mtu huyo anachanganya huo mchanga pamoja na sementi pamoja na kitu kinachoitwa rangi zote ambazo zinajumuisha katika haya mambo ni jinsi gani anavyoanza hapo. Okay, katika hiyo siku ni siku ambayo tumetembelea sisi Vumbua TV, lakini huyo jamaa jinsi gani anavyochanganya huo mchanga na sementi, afu baadaye utaona kitu kinachofuata. Okay, huyu jamaa sasa hivi kwa hapo anaendelea kuchanganya, anachanganya mchanga pamoja na sementi kama ulivyoona mara ya kwanza, lakini ndoo zilizochanganywa pale ilikuwa ndoo 6 na mfuko mmoja wa sementi. Alafu tena hapo ndo anaenda kuchukua kitu hapo, mifuko miwili ilikuwa ya sementi, hapo anaenda kuchukua kitu kinachoitwa rangi. Rangi hiyo inasaidia udongo kutodondoka, yani kuwa unanata zaidi kwenye ukuta alafu haudondoki. Huo udongo ni sehemu fulani ya material iliyotengenezwa kwenye viwanda, lakini udongo una rangi kama ulivyoona, una rangi ya udongo. Na hapo hiyo hapo inaitwa chokaa, ambayo inafanya nayo kufanya kama kitu kinakuwa laini afu kinafanya usidondoke udongo. Sasa huo urembo wa mfinyanzi, hapo ndipo anapochanganya mtu huyo. Step ya pili anaanza kuchanganya sasa, kuchanganya. Wakati anauchanganya mara ya kwanza alitoboa mifuko na kuchanganya hizo rangi. Inafika sehemu kuna mtu anayemsimamia huyo, ni kama engineer ambaye anamuelekeza jinsi gani ya kuchanganya huo udongo. Lakini tumekuja kwa mara nyingine kufundisha hivi vitu ili watu muweze kujua, sababu kila kitu ndani ya YouTube kipo. Huku ni elimu tosha ambayo tunawaletea Wanavumbua TV. Tutakuwa na vipindi vingi vya kufundisha, hata ikiwepo kompyuta au ICT, masomo ya ICT pamoja na hivi vitu. Sa tunaamua kubadilika kulingana kwamba muda wote tulikuwa naleta michezo. Ni kweli michezo itakuwepo, lakini TV sasa hivi inabadilika kuwa kila kitu kitakuwepo ambacho tunakuja hata kufundisha jinsi gani ya kuishi na mwanamke katika ndoa au kuishi na mwanaume katika ndoa, katika vikwazo vyote inatakiwa muishi vipi. Katika hayo ina maana ni ndoa. Sasa katika leo kama ulivyomuona huyu jamaa amemaliza kuchanganya hapo, sasa hivi anachanganya mara ya pili, maana sementi na rangi ile na mchanga viweze kuchanganyikana ili iweze kuunda kitu fresh ambacho kinaenda kutengeneza kitu kizuri na watu wafurahie kazi yako. Katika hayo yote, kwa wote wale wafundi ujenzi na wanaopenda urembo, hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaelekeza, lakini hatua ya pili itafuata pale ambapo utaona mwenyewe kwamba tunaonyesha urembo ule waliotengeneza mafundi. Huyo jamaa kama ulivyomuona, japo haonekani kwa sura, ni kwamba yeye tu ndio jinsi anavyovaa, sababu unavyochanganya sementi lazima uvae barakoa ili isiweze kuingia mdomoni, sababu sementi inaweza kusababisha koo likawa gumu, hata kumeza mate likasababisha vidonda. Kwa hiyo jamaa amejizuia zaidi. Lakini katika hayo yote hatuna mengi zaidi ya kusema. Tunashukuru Vumbua TV kutuletea kitengo, na tutaendelea kuleta kila baada ya siku mbili hiki kitu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hiki kitu ambacho kinaitwa ujenzi huu.
Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.